Familia moja katika kijiji cha Kitikium, eneo bunge la Makueni, inalilia haki baada ya baba yao Mzee Onesmus Mutiso wa umri wa miaka 65 kuaga dunia katika hospitali ya rufaa ya Makueni baada ya kusubiri matibabu kwa zaidi ya saa 12. Watoto wa marehemu wanadai utepetevu wa wahudumu wa afya kwenye hospitali na ukosefu wa mashini za kupiga picha ilichangia kifo chake. Steven Nzioka anaeleza.
Alipata ajali ya barabarani mnamo Disemba 30 saa 4 asubuhi, barabara ya kutoka Wote kuelekea Machakos kwenye daraja hii ya mto Kaiti. Pikipiki yake iligongana ana kwa ana na gari ndogo aina ya pickup. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Makueni alimchukua na kumkimbiza hospitali ya Makueni kupata matibabu.
The Isuzu D-Max was overtaking and my dad was in his line towards Kilala. The pickup was towards Wote. In the process of overtaking, it crashed my dad while my dad was out of the road trying to escape the accident.
Licha ya hospitali hii kuwa na mashine ya CT scan, inadaiwa kuwa familia hii iliagizwa kutafuta shilingi 17,000 ndiposa mgonjwa afanyiwe kipimo cha CT scan kliniki ya kibinafsi kujua sababu ya maumivu. Familia hii haikuweza kufanya hivyo na wahudumu hapa kuagiza picha za x-ray kufanywa, kwani alikuwa amevunjika vunjika pia.
Tulishaongea tuka complain, lakini tukaambiwa, tulikuwa tunaambiwa tu daktari anakuja, daktari anakuja, hawako, walikuwa off. Nikamwambia surely, mnaona kweli mnanisaidia? Akaniambia ngojea hapo, ataenda theater. Nimekaa hapo nikasikia roho yangu imechafuka. Juu mtu ako kwa bed anaumia, unasikia akitoa sauti akisema, kwa nini hao watu wanishughulikii?
Sisi what we are seeing katika hospitali ya Makueni ni total negligence. People don't care about the lives of people going there. Na what we have observed, this is not the first case we are hearing. There are so many cases. Either the doctors don't want to work, or there are no equipment, or nobody is bothered about the lives of the people who are coming there.
Huku Mutiso akizikwa nyumbani kwake, wanao wamesema kuwa huenda kifo chake kingezuiliwa lau angepata matibabu bora na kwa haraka.
I promise to love and protect our children just the same way you did.
You will forever be remembered, and specifically to me, I knew I had a special place in your heart.
Kama babangu angeshughulikiwa venye tuliingia, I could at least save him for where I can. And we can assist each other and save this life where necessary. And because of negligence and delayance, my father went to lose his life.
Hospitali ya Makueni imesema kwamba wameanza uchunguzi kamili.
I need to get the file and authenticate the details. The concern was, we saw the concern on the media, and we are doing our investigations to establish exactly what transpired.
Sio mara ya kwanza usimamizi wa hospitali hii kushutumiwa kwa uzembe, kwani mwaka uliopita wakuu wa idara hii walifika mbele ya kamati ya bunge la kaunti wakitakiwa kuboresha hali ya hospitalini humo kwa kuwa inategemewa na wengi.
Tunauliza hiyo mashine kama iko na shida, tuambiwe shida iko wapi, ndio hiyo mashine iweze kurekebishwa, ndio watu wetu waweze kupata huduma za matibabu zenye zinastahili, kwa sababu wanatumia pesa mingi kwenda kupigwa picha image, kusoma image. Tuko na daktari ambaye anasoma image. Tunataka kuona watu wetu wakisaidika, kwa sababu hali si mzuri kwa hospitali yetu.
Huku familia hii ikisema baba yao alikufa kifo cha uchungu sana, wanaomba matibabu kuwa bora zaidi kwenye hospitali hii, wakisema wataki shida hii kumpata mtu mwingine siku za usoni.
Na baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio la